Asante sana mtazamaji wa Bella TV. Siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea viwanja vya Mnazi Mmoja na kuna shughuli ambayo inaendelea hapa ni ya kuaga waliofariki kwenye ajali iliyotokea pale Kariakoo. Lakini leo hii tumepata nafasi pia ya kuweza kuzungumza na mdau mmojawapo wa Kariakoo. Kaka, unazungumziaje hali hii ya msiba uliopo kwa sasa?
Bwana, mimi nimeguswa sana, sio mimi tu, kwa wote ambao tuliokusanyika hapa kwenye msiba huu tumeguswa kwa pamoja, iwe jamaa, rafiki ama Mtanzania ambaye umeguswa na tukio hili. Sio lazima uwe ndugu au uwe rafiki. Kwa hiyo wote tuliojumuika hapa tumeguswa na huu msiba, kwa sababu ni msiba taifa, sio msiba mtu mmoja kusema aliofiwa ndo mwenye msiba. Ni msiba taifa na ni msiba wa Tanzania wote kwa ujumla.
Unazungumziaje kuhusiana na wale ambao labda wamefungua maduka kwa siku hii ya leo? Kwa sababu unavyoweza kufahamu pia waliopoteza maisha ni watu wa Kariakoo pia, lakini kuna watu tumeona wamefungua maduka Kariakoo.
Yaani mwandishi wa habari, labda niseme kitu fulani. Unajua utu ndio kila kitu kwa binadamu. Yaani utu ndio unamfanya mtu aonekane hata kama kafanya kidogo pia kiwe kikubwa. Hakuna kitu kidogo duniani ambacho unaweza ukafanya mwenzako asione kama kina ukubwa kiasi gani. Lakini leo hii kitu ambacho mimi kinaniuma binafsi kama mdau ambaye nimefika hapa msibani. Yaani leo ukienda Kariakoo unaweza ukaona wananiliwa machinga wenye maduka wamefungua biashara, wanaendelea kufanya biashara pasipo kujua hao watu waliokufa, hao watu ambao leo tunawaaga hapa ni watu ambao wafanya biashara wenzetu. Lakini kesho kutwa watasikia wameanzisha mgomo TRA, sijui wanadai mapato, hela imekuwa nyingi. Lakini leo wameshindwa kuanzisha mgomo wa kusema kwamba kwa pamoja tusifungue maduka, kwa pamoja tusifanye biashara, twendeni tukazike zetu wafanya biashara, twendeni tukaungane na zetu. Lakini leo unaenda Kariakoo unakuta maduka yamefunguliwa, watu wanafanya biashara, ila hapo hapo kwenye migomo wataweka mgomo wa kutokufungua maduka na Kariakoo nzima watofungua maduka kwa sababu ya TRA, wana sijui hela imekuwa nyingi sini. Lakini leo mtu anafungua maduka pasipo kujua kwamba kuna maafa ya dunia, yani kuna maafa pia ya Tanzania nzima. Yani kiukweli kitu kama hichi hata wewe pia unalionaje? Yani mimi binafsi nimechukia, yani binafsi nimeona sio sawa kwa kufungua duka, kwa kuendelea na biashara ikiwa hili ni janga la taifa.
Neno lako kwa hao wafanyabiashara, unawashauri kitu gani kuhusiana na mambo kama haya ambayo yanakuwa yanatokea?
Mimi neno langu moja tu, mfanya biashara ambaye pia hata wewe unanitazama kama unahusika na biashara Kariakoo, umefungua duka leo siku ya Jumatatu ambaye tumeanza saa 7 mpaka tutakapomaliza sijui muda gani kuaga ndugu zetu, lakini umeshindwa kutumia muda wako kuja hapa kuaga miili ya ndugu zetu, kujumuika kwa pamoja. Yaani unajisikiaje labda, au wewe umependezwa nini na hichi kitu? Kwa nini usingetumia muda wako mchache kuja hapa kukaa kufunga duka, lakini unaendelea na biashara? Ina maana kwamba umechukulia ili jambo liko ni jambo linapita sawa, lakini kiutu pia ulitakiwa ushiriki, ulitakiwa tujumuike kwa pamoja. Hiko ndo kitu kikubwa ambacho ningeweza kuwaeleza wafanyabiashara Kariakoo. Siku ya Jumatatu leo saa 7 mpaka tunamaliza, bado anaendelea na biashara. Kwa hiyo sikuona kama ni utu mzuri kwa wewe ambaye leo umefungua duka.